بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
وقال أيضا رحمه الله: باب ذكر افتراق الأمم في دينهم وعلى كم تفترق هذه الأمة وإخبار النبي صلى الله عليه وسلم لنا بذلك. Anasema pia Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ile ya iftiraq kwamba watu watafarikiana, hususan ummati huu vikundi 73, vikundi vyote hivi vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Faqala rahimahullah wa qala aidan rahimahullah: babun dhikru iftiraqi al-umami fi dinihim, kutajwa mfarakano wa umma katika dini zao. Wa ala kam taftariqu hadhihi al-umma, na vikundi vingapi itafarikiana ummati huu. Wa ikhbaru nabii sallallahu alayhi wasallam lana bidhalik, na kutuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo la kwamba umati huu utafarikiana vikundi 73, vyote vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Qala rahimahullah: qad dhakartu fi awwali hadha alkitab, yani al-Ibana, ma qassahu Allahu azza wa jalla alayna fi kitabihi min ikhtilafi al-umam wa tafarruqi ahli al-kitab wa tahdhirihi iyana min dhalik. Asema nimetaja mwanzo wa kitabu hiki, yani Al-Ibana, anaelezea maneno ya Ibn Battah rahimahullah katika kitabu chake Al-Ibana. Asema nimetaja mwanzo wa kitabu hiki, anakusudia Al-Ibana aliyoyaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake, yapi ambayo ni tofauti za umma, kwamba umma hizi zitatofautiana, wa tafarruqi ahli alkitab, pia mfarakano wa ahli alkitab, wa tahdhirihi iyana min dhalik, na tahadhari zake kututahadharisha sisi na tofauti hizo na mfarakano huo. Mtume alipotaja jinsi ahlul kitab walivyofarikiana katika dini yao, anatutahadharisha sisi na mfarakano huo kwamba tusifarikiane. Qala wa ana adhkuru alana ma jaat bihi sunnah wa ma a'lamana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam min kauni dhalik liyakuna alaqilu ala hadharin min musamahati hawah wa mutaba'ati ba'dhi alfiraqi almadhmuma. Sasa mimi nitataja sasa hivi yaliyokuja katika sunna, wa ma a'lamana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, aliyotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, min kauni dhalik, kuwepo hayo ya mfarakano, liyakuna alaqilu ala hadharin min musamahati hawahu wa mutabaati ba'dhi alfiraqi almadhmuma, ili awe mwenye akili awe na tahadhari ya kusamehe hawahu, mapenzi ya nafsi yake, yani kuacha mapenzi ya nafsi yake, na kadhalika kufuata baadhi ya firaq, baadhi ya vikundi ambavyo ni madhmuma vilivyokashifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kay yatamassaka bi shari'ati alfirqati najia, na ili huyo mwenye akili ashikamane na sheria ya kikundi kitakachosalimika na moto. Fayaalla alaiha binawajidhihi, halafu ayaume aiume sheria hiyo ya kikundi hicho firqati najia, binawajidhihi, kwa meno yake ya mwisho, wayadhummaha bijambaihi, na yakusanye kwa mbavu zake mbili, kwa pande zake mbili. Wayalzama almuwadhabata ala liltijai waliftiqari ila maulahu alkarim, alazimiane kudumu na Kutegemea na kumuhitajia Mola wake mtukufu, fi tawfiqihi wa tasdidihi wa maunatihi wa kifayatihi, katika kumwafikisha na kumweka sawa na kumsaidia na kumfanya Allah kwamba ndiyo tosha yake. Asema baada ya kutaja hadithi ile ya iftiraq kwamba watu watafarikiana kama walivyofarikiana hawa ahlul kitab. Kwa nini ametaja hadithi hii? Ili mwenye akili awe na tahadhari na kuacha hawa za nafsi yake na kuacha kufuata baadhi ya firaq, vikundi hivyo vilivyokashifiwa na Uislamu, ili ashikamane na sheria ya kikundi kimoja tu, alfirqatu najia, kitakachosalimika na moto, wa hiya taifatul mansura ahli sunnati wal jamaa, faya'alla alaiha binawajidihi, ayume hiyo sheria hiyo ya alfirqatu najia kwa meno yake ya mwisho. Kwa hiyo hii ni tahadhari ya Mtume swalla sallam, anatutahadharisha tusifuate vikundi vingine hivyo ambavyo Mtume amesema ni vikundi vya kibid'a, vikundi ambavyo vitakwenda motoni. Tufuate alfirqatu najia at-taifatu almansura ahli sunnati wal jamaa alghuraba. Qala rahimahullah, fa inna qad asbahna fi zamanin qalla man yaslamu lahu fihi dinuhu. Asema Ibn Battah rahimahullah, sisi tupo katika zama ambazo, katika wakati ambao qalla man yaslamu lahu fihi dinuhu, ni wachache ambao itasalimika dini yake, ni wachache ambao dini yao iko salama. Wanajatu fihi mutaadhiratun mustasaba, na kusalimika na moto katika zama hizi ni uzito. Kusalimika na moto katika wakati huu na zama hizi, mutaadhiratun mustasaba, ni jambo zito. Illa man asamahu Allahu wa ahyahu bililmi, isipokuwa mtu ambaye Allah atamuhifadhi na atamuhuisha, atampa uhai kwa ilmu. Illa man asamahu Allah, isipokuwa mtu ambaye Allah atamuhifadhi, wa ahyahu bililmi, na atampa uhai kwa ilmu. Thumma qal, kisha akasema, ja'alana Allahu wa iyyakum mimman ahyahu bililmi wa waffaqahu bilhilmi wa sallamana wa iyyakum min jami'il fitan ma dhahara minha wa ma batan. Kisha akamalizia Ibn Battah rahimahullah akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na nyinyi katika wale ambao Allah atawapa uhai kwa ilmu na kuwafikisha kwa upole, na tusalimishe sisi na nyinyi na fitna zote zilizodhihiri katika hizo na zilizojificha. Lakini kwa kweli fitna ni nyingi, vikundi ni vingi, kila siku kunatokea kikundi kingine, kila siku watu wanapotoshana. Kwa mtu anatakiwa awache vikundi hivyo vyote, ashikamane na kikundi ambacho kitasalimika na moto, alfirqatu najia at-taifatu almansura ahlu sunna wal jamaa. Ni jambo ambalo lahitaji dua mara kwa mara, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimpotoshe mtu. Mara kwa mara amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja wetu ampe thabati katika dini yake, hususan katika manhaji hii ya ahli sunna wal jamaa ambayo ndiyo aliyoihimiza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asbabu linhirafi an minhaji nubuwa, sababu za kupotoka na kuacha njia hii ya utume. Laqad hadharana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam min alikhtilaf waliftiraq, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha kutofautiana na kufarikiana. Wa akhbarana anna al-ummata sataftariqu ala an-nahwi alladhi dhakarahu sallallahu alayhi wasallam, akatuelezea kwamba umma huu utafarikiana Kwa mfano ule aliyoutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad waqa'a hadha kulluhu kama akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam, haya yote yametokea kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yametokea, bali vikundi ni vingi kuliko hata hivyo alivyovielezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amma asbabu likhtilaf wal iftiraq, ama sababu za tofauti hizi na iftiraqi hii, mfarakano huu, walinhirafi an minhaji nubuwa fakathira, na kuacha njia hii ya utume, sababu hizo ni nyingi. Minha ittiba'ul hawa, katika sababu hizo ni kufuata hawa, ni watu kufuata hawa za nafsi zao, wakawacha haki, wakawacha nusus za Qur'ani na Sunna, wakawa wanafuata hawa za nafsi zao. Hii ni moja katika sababu za watu kupinda na kuacha njia hii ya haki ya utume. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, innal hawa ma khalata shay'an illa afsadahu, hawa matamanio ya nafsi hayakuchanganyikana na kitu chochote isipokuwa hukiharibu. Innal hawa ma khalata shay'an illa afsadahu, hawa hazikuchanganyikana na kitu chochote isipokuwa hizi hawa hukiharibu kitu hicho. Fa in waqa'a fil ilmi akhrajahu ila albid'ati waldalalah wa sara sahibuhu min jumlati ahli alahwa. Hawa ikiingia katika ilmu, akhrajahu ila albid'a, huitoa hiyo ikaipeleka kwenye bid'a, wadhalala na upotevu. Wasara sahibuhu min jumlati ahli alahwa, halafu anakuwa mtu huyo katika jumla ya watu wa bid'a. Mtu anaweza kuwa na ilmu, mtu wa sunna, ni daia, anafanya da'wa ya ahli sunna, anafanya da'wa salafia, halafu akaingiliwa na hawa. Ile hawa inamtoa katika ilmu ile kumpeleka katika bid'a na dhalala na upotevu, na anakuwa katika jumla ya watu wa bid'a. Na haya mambo yametokea, yapo, tunawajua watu walikuwa ni katika ahlus sunna wal jamaa, walikuwa wengine ni duat, lakini baadaye wakaingiliwa na hawa, hawa zikaingia katika nyoyo zao, wakapinda, wakawa ni dhidi ya maduati ya ahli sunna wal jamaa. Watu wapo hao mpaka leo wapo, tunawajua, wanatembea mabarabarani, wamo. Kwa mara kwa mara tunatakiwa tumuombe Allah thabat, atupe thabat, tusije tukapinda kama hao waliopinda wakawa dhidi ya da'wa hii ya haki, da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in waqa'a fi zuhdi, hawa ikiingia katika zuhud. Zuhud ni kuipa mgongo dunia. Kwa hiyo ikiingia katika zuhudi, akhraja sahibahu ila riya wa mukhalafati sunna, humtoa huyo mtu mwenye zuhudi kumpeleka kwenye riya na kukhalif sunna. Hawa ikiingia katika zuhud, mtu anakuwa ni zahid, anaipa mgongo dunia, anafanya amali za akhira, lakini hawa ikiingia kwake, ile hawa inamtoa mtu huyu, inampeleka kwenye riya, anafanya mambo ya riya na kukhalif sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in waqa'a fil hukmi akhraja sahibahu ila dhulmi wa saddahu anil haqqi. Hawa ikiingia katika hukumu, ikiwa mtu ni hakim, ni kadhi, ana hukumu baina ya watu, akiingiliwa na hawa, akhraja sahibahu ila dhulmi, humtoa mtu huyo mwenye kusimamia mambo ya hukumu, humtoa kumpeleka kwenye dhulma, wasaddahu anil haqi, na humzuia na haki. Inakuwa hafanyi haki, anafanya dhulma, hafanyi uadilifu, kwa sababu ameingiliwa na hawa. Kwa hiyo hawa ni kitu cha hatari, kikiingia katika jambo lolote kinamtoa yule mtu kumpeleka kwenye upotevu. Kwa hiyo hata huyo hakim, kadhi akiingiliwa na hawa, akionyeshwa tu kitu kidogo, 2000 hizi, anabadilisha ile hukumu. Wala 2000 si nyingi, ni chai yake tu ya asubuhi, lakini basi hawa imemwingia Tayari hukumu ile inabadilika, badala ya kuhukumu kwa haki anahukumu kwa dhulma. Wa in waqa'a fil qisma kharajat an qismati al-adli ila qismati al-jawr. Hawa ikiingia katika mgawanyo, kharajat an qismati al-adli, hutoka katika mgawanyo wa uadilifu, ila qismati al-jawri, kupeleka katika mgawanyo wa dhulma. Ikiwa mtu anagawanya kwa mfano katika faraid, katika mirath, anawagawanyia wale wanaomrithi yule maiti, anagawanya kwa uadilifu. Akiingiliwa na hawa tu, ile hawa inamtoa katika uadilifu ule, inampeleka katika mgawanyo wa dhulma. Wa in waqa'a fil wilaya wal azli akhraja sahibahu ila khiyanati llah wal muslimin. Hawa ikiingia katika utawala, hawa ikiingia katika utawala na azli, humtoa mtu huyo kumpeleka kwenye khianati llah, kumkhini Allah, wal muslimin, na kuwafanyia khiana Waislamu. Anakuwa anamfanyia khiana Allah, anawafanyia khiana Waislamu. Haithu yuwalli bihawahu wa ya'zilu bihawahu, wakati anamtawalisha mtu anayemtaka kwa hawa zake na anamuuzulu na kumuondoa anayemtaka kwa hawa zake. Yule kiongozi anamuondoa katika uongozi anayemtaka kwa hawa za nafsi yake, si kwa uadilifu, na anamuuzulu anayemtaka kwa hawa zake. Kwa sababu gani? Ameingiliwa na hawa. Wa in waqa fil ibada kharajat an takuna ta'atan wa qurbah. Hawa ikiingia katika ibada, kharajat, hutoka ibada na kuwa ni taa wa qurba, na kujikurubisha kwa Allah. Inakuwa mtu hajikurubishi kwa Allah, hafanyi ibada za Allah kwa sababu ameingiliwa na hawa. Fama qarana shay'an illa afsadahu, kwa hiyo hawa haikukutana na kitu chochote isipokuwa hukiharibu kitu hicho. Kwa kila mmoja katika sisi anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala pia na yeye ajiepushe na kufuata hawa za nafsi yake. Nafsi unapoifuata kile inalotaka, basi nafsi hiyo itakupeleka pabaya. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Tunatakiwa sisi tutawale nafsi zetu, sio nafsi zitutawale sisi. Mtu akitawaliwa na nafsi, nafsi ile itampeleka pabaya, itamwangamiza nafsi yake. Lakini kila mmoja anatakiwa aidhibiti nafsi yake na yeye aitawale, aiongoze nafsi yake, sio tutawaliwe na nafsi. Al-Busiri Sufi yaqul wan-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in tuftimuhu tanfatimi au yanfatimi. Al-Busiri Sufi huyo aliyetunga Burda, hapa amepatia hapa aliposema wan-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto, intuhumilhu, mtoto ukimpuuza, shabba ala hubbi radhai, hukua kwa kupenda kunyonya, mpaka anakwenda standard 1, akirudi ananyonya, standard 2 mpaka 7 mpaka 8 afanya mtihani, akirudi nyumbani ananyonya. Kwa nini? We umemwacha tu, umemwachilia tu, ndio nafsi. Lakini wa intuftimu, yule mama akimwachisha maziwa mtoto wake, tamfatimi, anawacha. Sasa ndiyo nafsi. Nafsi kila unavyoifuata inakupeleka tu, inakupeleka tu. Qala Shatibi rahimahullahu ta'ala, wa qad thabata bihadha wajhu ittiba'i alhawa wa huwa aslu az-zayghi 'ani as-sirati al-mustaqim. Al-Imam Shatibi rahimahullah fi al-i'tisam anasema, yaqulu wa qad thabata bihadha, imethubutu kwa hili, wajhu ittibai alhawa, njia ya kufuata hawa za nafsi, wa huwa aslu zaighi ani sirati mustaqim, hiyo ndiyo asli, msingi wa kupotoka na kuacha njia iliyonyooka, njia hii ambayo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila tunaposali na kila tunaposoma suratul Fatiha. Kwa hiyo hawa ndiyo msingi wa mtu kupinda, ndiyo msingi wa mtu kupotoka na kuacha njia hii mustaqim. Qala Allahu ta'ala, Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wabtighaa ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yeye Allah ndiye aliyekuteremshia kitabu. Minhu ayatun muhkamatun, katika kitabu hicho kuna ayat muhkamat ambazo hazijanasikhiwa. Hunna ummul kitab, hizo ndiyo asli ya Qur'ani. Hizo ayat muhkamat ndiyo asli ya Qur'ani na ndiyo nyingi katika Qur'ani, aya ambazo hazijanasikhiwa, aya ambazo ziko wazi wazi, hazina maana nyingine, hazina matatizo. Wa ukharu mutashabihat, nyingine zinatatiza, nyingine aya nyingine zinatatiza. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili. Ama watu ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka, wakawacha haki, hawa watafuata zile zilizotatiza, ibtighaa alfitna, kwa ajili ya kutaka fitna, wabtighaa tawili, na kwa ajili ya kutaka kuzifanyia tawili. Qala alladhina fi qulubihim zayghun ay fi qulubihim mailun anil haqi, katika nyoyo zao kuna kupotoka na kuacha haki. Hawa ndio watafuata zile aya zinazotatiza kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia tawili. وقال الشاطبي رحمه الله قال بعض العلماء صاروا فرقا لاتباع أهوائهم, wamekuwa ni vikundi vingi kwa ajili ya kufuata hawa zao, wa bimufarakati dini, na kwa ajili ya kuiwacha dini. Tashattatat ahwauhum faftaraku, zimefarikiana, zimekuwa nyingi hawa zao wakafarikiana. Qala baadhi ulama saru firaqan, watu wamekuwa ni vikundi vikundi vingi. Kwa sababu gani? Littibai ahwaihim, kwa sababu ya kufuata hawa zao. Wa bimufarakati din, na kwa ajili ya kuiwacha dini. Tashattatat ahwauhum, ndio zimefarikiana zile hawa zao. Faftaraqu, wakafarikiana. Wa huwa qawluhu ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, wale walioifarikisha dini yao wakawa makundi makundi. Thumma barra'ahu Allahu minhum biqawli, kisha Allah akamtakasa mtume wake katika hao kwa kumwambia lasta minhum fi shay, wewe usiwajali watu hao waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, wewe usiwajali. Innama amruhum ila Allah, jambo lao la adhabu liko kwa Allah. Wa hum ashabul bid'a, hawa ndio watu wa bid'a, ndio waliofarikisha dini yao. Wa ashabu dhalalat, na watu wa upotevu. Walkalami fima lam ya'dhani Allahu fihi, na watu wa kalamu, watu wa falsafa katika mambo ambayo Allah hajayaruhusu, wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wala mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idhan famin a'dhami asbabi liftiraqi wal ikhtilaf ittiba'ul hawa, katika sababu kubwa ya kufarikiana na kutofautiana umma huu ni kufuata hawa. Watu wanawacha dalili za Qur'ani na Sunna, wanafuata hawa za nafsi zao. Hii ndiyo sababu kubwa ya kufarikiana na kutofautiana umma huu. Sasa hivi watu badala ya kuamrishana watu wawe kitu kimoja katika manhaj na aqida na ibadat, watu wanaamrishana kuwa kitu kimoja katika mwezi. Utasikia sasa hivi, kwa nini wao Waislamu wafungi pamoja? Yeye pia ni Muislamu, alaumwe. Kwa nini watu wafungi pamoja? Huu ndio umoja, kufunga pamoja bwana. Umoja ni wa aqida na manhaj. Tuwe wamoja katika aqida na manhaj na ibada, hata tukifarikiana katika mwezi, lakini tuko pamoja, tuko umoja kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wa aqida na manhaj. Watu watakuwa wazuri, mambo yatakuwa mazuri. Lakini watu wanahimizana umoja wa mwezi. Uliona wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi nasi ya Qur'ani na hadithi inaamrisha umoja wa mwezi?
Wapi hiyo umoja wa mwezi? Umoja ni wa aqida na manhaji. Hata watu wakifarikiana katika mwezi sio neno, lakini muhimu watu wawe wamoja, watu wawe pamoja katika aqida na manhaji hii ya utume, watu watakwenda vizuri. Lakini umoja wa mwezi peke yake hauna maana yoyote. Qala wa amma at-tajarrudu lillahi tabaraka wa taala khalisan, ama kutakata kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala khalisan, hali ya kuwa na ikhlas. Wa amma qiyamu al-abdi baina yaday rabbih tabaraka wa taala khashi'an, ama kusimama mtu mbele ya Mola wake tabaraka wa taala hali ya kuwa mnyenyekevu, yasaluhu lhidaya, anamuomba hidaya, wayatadharrau ilayhi, na anamnyenyekea, bihadithi nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatira as-samawati wal ardi alima al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalifa fihi min alhaqqi biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Anamnyenyekea Allah kwa hadithi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila, e Mola wangu wa haki, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, mwenye kuumba mbingu na ardhi, ewe mwenye kuumba mbingu na ardhi, ewe mwenye kujua yaliyojificha na yaliyo dhahir, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe unahukumu baina ya waja wako katika yale ambao walikuwa wakikhtalifiana. Ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaqi biidhni, niongoze katika yale yaliyokhalifianwa katika haki kwa idhni yako, kwani wewe unamuongoza au unayemtaka katika njia iliyonyooka. Yatajarradu min hawahu wa yuqbilu ala maulah, anajitakasa na hawa zake na kumwelekea Mola wake. Wa ya'lamu anna al-amra jiddun, na anajua mtu na kuitakidi na kukiri kwamba jambo lenyewe ni hakika, si jambo la mzaha. Wa anna al-insana idha aslama zimama nafsihi lilhawa fa innahu yaquduhu ila kulli sharrin, mtu anapoisalimisha akasalimisha kiongozi wa nafsi yake kwamba ni hawa, ikawa zimama nafsihi ni hawa, kiongozi wa nafsi yake ndiyo hiyo hawa, mapenzi ya nafsi yake, fa innahu yaquduhu ila kulli sharrin, hiyo hawa itamuongoza na kumpeleka kwenye kila shari. Waqad dalla ala dhammihi alquranu fi qawlihi ta'ala afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Allah ameitusi na kuikashifu hawa katika Qur'ani aliposema hivyo, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona aliyeifanya hawa za nafsi yake ndiyo mola wake? Hizo hawa anazifanya ndiyo mola wake, ndiyo Mungu wake, anafuata kila linalotaka hawa, ndiyo kufanya hawa ndiyo ilahi hiyo, kila matamanio yanavyotaka ndiyo unavyofanya. Hiyo ndio kufanya hawa ni ilah, unafanya hiyo hawa kama ndiyo Mungu wako anayekuamrisha kila jambo na kukataza kila jambo. Walam yati fil Qur'ani dhikru hawa illa fi ma'ridhi dhammi, haikuja katika Qur'ani kutaja hawa isipokuwa katika maaridhi ya dhammi, kukashifiwa. Qur'ani haijataja hawa kwa kusifu, imetaja hawa kwa kukashifu na kuilaumu hii hawa za nafsi. Haka Ibn Wahb an Tawus annahu qala ma dhakara Allahu alhawa fil Quran illa dhammahu, Allah hajataja hawa katika Qur'ani isipokuwa amekashifu. Waqala waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, nani aliyepotea zaidi kuliko aliyefuata hawa za nafsi yake bila kufuata mwongozo wa Allah.
Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah ila ghairi dhalika min alayat, na nyinginezo katika aya ambazo zimeikashifu hawa. Kwa tunatakiwa kila mmoja wetu adhibiti nafsi yake, asifuate nafsi yake, asifuate hawa za nafsi yake, afuate haki. Sababu hii kufuata hawa za nafsi inasababisha mtu kuacha haki na kufuata batil. Haki unaiona, lakini kwa sababu ile hawa za nafsi yake umeipa mbele hiyo hawa, hapo unaiwacha haki, unafuata batil, pamoja na kwamba unajua na ina dalili. Unajua, unaambiwa dalili za haki hii ni dalili hii katika Qur'ani na Sunna na kalamu sahaba, dalili zipo, lakini unawacha haki hiyo, unafuata batil. Kwa sababu nini? Unatanguliza hawa za nafsi. Kwa kila mmoja wetu anatakiwa ajiepushe na hawa za nafsi, afuate haki, afuate nusus za Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufuata haki, atupe thabati katika manhaj na aqida na ibada hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.